Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu kwenye taarifa za alasiri. Habari njema zimeweza kufikishwa kwa Wakenya hasa hasa wakazi wa eneo la Nairobi baada ya gavana wa kaunti hiyo, Gavana Sakaja, kuweza kufunguka mradi mpya utakaoweza kuruhusu nafasi za kazi kwa vijana. Sakaja amefunguka mradi mpya ambao ni mradi wa upandaji wa miti ambapo utaweza kuruhusu vijana ambao hawana kazi kuweza kulipwa shilingi 2500 kila wiki kwa kuweza kupanda miti kila sehemu katika kaunti hiyo. Hata hivyo, Gavana Sakaja ameweza kusambaza ujumbe huu muda mchache tu uliopita kupitia mitandao ya kijamii huku akinukuu na kusema hivi: "We are soon launching a tree planting program. Our young people who will plant and maintain the trees will get paid 2500 a week. They will be working for 4 days." Gavana Sakaja aliongeza na kusema ya kuwa vijana hao wataweza kulipwa shilingi 2500 kwa kuweza kutumikia mradi huo wa upandaji wa miti kwa siku 4 ndani ya wiki. Na hata hivyo amefunguka ya kuwa mradi huo si wa vijana tu, bali ni ya watu wote ambao wale wanahitaji kazi ama wameweza kukosa kazi katika maisha yao. Hata hivyo, Wakenya hawakuweza kubaki kimya. Nikisoma baadhi ya maoni ya Wakenya kutokana na mradi alioweza kuutangaza Gavana Sakaja, mmoja kwa jina la Shadrack Mato alisema hivi: "Mnasema mambo na kupanda miti na bado kuna watu hawakulipwa kazi mtaani, ama Nairobi ni Kenya? Aizi kueni serious wazi." Mwingine hapa aliweza kusema ya kuwa "Planting trees is easy, taking care of them requires a different level of commitment. This was Wangari's enduring message and the one lesson my country fails to learn. Trees are worth more than 2500 cash. It should be a norm." Hayo ni maoni ya Wakenya. Wengi wameweza kusema ya kuwa kiasi hicho cha pesa ambacho ameweza kuahidi Sakaja ataweza kulipa vijana ni kiasi kidogo sana, na Sakaja anafaa kuongeza pesa hizo ili mradi tu miti hiyo isipandwe tu na iweze kulindwa pia. Na kuachia uwanja huu wa comment section, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, pia wewe uweze kushare maoni yako nasi kulingana na ripoti zake Sakaja.